Ni wakati mwingine tena tunazidi kuzama ndani ya kanuni yetu ya mafanikio, kanuni ya KWELI. Ni kanuni ya kisayansi ambayo inakupa wewe mwanga na fursa ya kuelewa mambo kadha wa kadha katika kujipatia maendeleo unayoyatamani. Na leo tuko katika herufi E, yani elimu. Tuna mifumo tofauti tofauti ya elimu, na kuna elimu za mfumo rasmi na elimu zisizo za mfumo rasmi. Lakini kila mwanadamu tangu anapozaliwa anajikuta katika dunia ambayo inampa elimu za namna mbalimbali. Nikiongelea kundi la elimu za mfumo rasmi kwa leo, ni kwamba hakuna elimu ambayo imetengenezwa na ambayo umepata ambayo hailengi kukukomboa katika maana ya uchumi, kukukomboa kijamii. Na hapa nilitaka nisisitize jambo dogo leo kwamba elimu yoyote ambayo unayo, kwanza jenga imani kwamba itakusaidia katika maisha yako ya sasa hivi. Lazima ujenge imani hiyo. Jambo la pili, geuza elimu hiyo sasa, itengenezee mradi, itengenezee project. Na ukitaka kufahamu zaidi namna ya kuigeuza elimu yako hiyo uweze kutengeneza project yako, hebu fuatilia kipindi changu cha kama umetafuta kazi sana na umekosa, ufanye mambo gani? Kama umetafuta kazi we na hupati, ufanye mambo gani? Nimeeleza namna ya kuigeuza elimu yako ulionayo ikusaidie kuongeza kipato. Ushauri wangu katika kanuni hii ni kwamba katika jambo ambalo tunatarajia kulifanya, katika mradi ambao tunatarajia kuufanya, iwe ni vijana, iwe ni watu wazima, iwe ni viongozi, tuweke asilimia ya kutafuta maarifa, kutafuta elimu kwanza katika jambo hilo, ili tuweze kupata mwanga. Kwa sababu vitabu vitakatifu pia vinatusihi kwamba mkamate, mshike sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa maana ndiyo uzima wako. Kwa hiyo tutafute elimu sawia kwenye mambo yale ambayo tunataka tuyafanye kwanza. Yaani tujenge benki ya elimu na maarifa, kisha tuende tukafanye kwenye vitendo. Tukishapata elimu hiyo, tumepata nuru na tutafanya maamuzi sahihi kwa sababu tuna elimu na tunauelewa. Bado nina matumaini makubwa na elimu kama mkombozi wetu wa maisha katika jamii, lakini elimu kama mkombozi wetu wa maisha haya na maisha yajayo. Ili mradi tunapata elimu sahihi kulingana na mazingira yetu. Kwa wale ambao wamekata tamaa kuhusu elimu walizonazo, nataka kipindi hiki kukutia moyo kwamba elimu ulionayo bado ni jambo kubwa sana, na unachohitaji ni kupata maarifa ya namna ya kuitumia elimu yako. Na kama umefikiria na umeendelea kufuatilia vipindi hivi na bado una elimu na hujui elimu hiyo uitumieje, namba zangu za simu zinaonekana hapo. Tuendelee kuwasiliana, tuone namna ambavyo tutasaidiana ili uweze kutumia elimu ulionayo kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi, ya kimaendeleo ya kijamii, kiroho na mikakati ambayo unayo. Tuendelee tena kufuatilia kipindi hiki cha kanuni ya mafanikio ya KWELI. Kipindi kijacho tunakwenda kwenye herufi nyingine, herufi I. Na leo nilipenda nikuage na kitabu changu kidogo tu kipya, kitabu kinachoitwa Shinda Mitihani. Ni kitabu cha kutupa elimu mpya ya namna ya kushinda mitihani. Mitihani ninayozungumzia hapa ni mitihani ya mashuleni, mitihani ya vyuoni na mitihani ya maisha. Mitihani haiishii shuleni. Mitihani ipo na inaendelea hata baada ya elimu ya vyuo vikuu. Kitabu hiki kina kurasa 54 na kitakusaidia sana kupata namna na mbinu ya kushinda mitihani. Kinapatikana kwa gharama ndogo tu. Tuwasiliane. Asante.